Tukiwa tupo katika kitabu Swala, tukiwa tunakamilisha palipobakia katika kitabu Swala. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala naqlan عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال، أنا سمع عبد الله بن عباس: أعتم النبي صلى الله عليه وسلم بالعشاء. أعتم alichelewesha Mtume sallallahu alaihi wasallam bilishai swala ya Isha. Fakharaja Umaru, akatoka Umar akaenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema as-salatu ya Rasulullah, swala ewe Mtume wa Allah. Rakada nisau, wamelala wanawake, wasibiyanu, na watoto. Rakada nisau, wamelala wanawake, wasibiyanu, pamoja na watoto. Fakharaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka. Fakharaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka. Wa ra'suhu, na kichwa chake, yakturu, kinatoa matone ya maji, kinatoka kina, yani kina maji maji, kinatona maji. Si kuloa, kuloa ni jambo lingine, lakini maji yanachuruzika, yakturu. Yaqulu, huku akisema, laula an ashuqa ala ummati, laula an ashuqa, lau sikutilia uzito kwa umma wangu, au ala nnasi, au kwa watu, au kwa watu. Hii au tulisema shaka inakuwa ni kwa nani? Kwa mpokezi wa hadithi. Ima Mtume alisema ala ummati au alisema ala nnasi. La amartuhum, ningewaamrisha, bihadhihi salati, kwa hii swala, kwa iswali hii swala, hadhihi saa, katika wakati huu. La amartuhum, ningewaamrisha, bihadhihi salati, kwa hii swala, hadhihi saa, katika wakati huu. Kama sikuona tabu na nini, ilikuwa hii swala ya Isha iswaliwe saa 5 usiku mpaka saa 6, lakini Mtume akaona kidogo ile ilikuwa na uzito na bora awasalishe mwanzoni, lakini bora zaidi ni kwamba swala ya Isha icheleweshwe. Yani mfano kama sisi hapa chuoni kwetu tunao uwezo tukakubaliana kwamba swala yetu sisi ya saa 2 tuiswali saa 5 usiku hapa, kama hakuna waumini wa nje, tukakubaliana hivyo, na ni jambo linajuzu na ni bora zaidi. Kuswali mwanzo wa wakati swala ya Isha tunakosa fadhila nyingi. Alhadithu alkhamsun an Aisha radhiyallahu anha an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, idha uqimati salatu, Pindi itakaposimamishwa swala. Idha uqimati as-salatu, pindi itakaposimamishwa swala. Wa hadara al-ashau, na kikahudhuria chakula. Wa hadara al-ashau, kikahudhuria chakula. Fabda'u bil-asha, basi anzeni na nini? Na chakula. Fabda'u bil-ashai, anzeni kula nini? Kula chakula. Hadithi ndio hiyo au nimeruka? Ndio hizo hizo. Wa an Ibn Umar, na kutoka kwa Ibn Umar nahwuhu, ana mfano wa hadithi hii. Chakula kikiiva basi watu waanze kula chakula. Hii hadithi kuna faida nyingi zipo hapa, ila sizisemi, ila atakayesoma zaidi akizigundua hizo faida basi atafanyia kazi mwenyewe hiyo hadithi. Siwaambii. Ni leo kuambia kuna madhehebu yanaitwa Dhahiria. Dhahiria wao kauli wanaichukua vile itakavyokuja ndio hivyo hivyo. Lakini madhehebu zingine Shafia na nini, kauli ya Mtume ikija kidogo lazima waichambue. Hii madhehebu ni nzuri, lakini kipeke yako sawa. Ama hivi kwa watu na nini, anaona si bora zaidi. Na kuna vitu yani kile ukizidi kusoma kuna vitu utakuja kuviona. Hivyo vitu utakaoviona hata usiviseme kwa watu, wewe vifanye tu, kwa sababu umesoma umeviona. Hawa watu wengine wewe waache, kama wanapata tabu wapate tabu. Kwa nini? Kwa sababu kuna muda akili za watu haziwezi kuhimili elimu, kuna muda. Kwa hiyo msomi anatakiwa afanyie kazi kile alichokisoma. Sawa? Naam. Walimuslimin, na katika riwaya ya Muslim, an Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema sami'tu rasulallahi, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yakulu, akisema la salata, hakuna swala, bihadrati taami, kwa kuhudhuria chakula. La salata, hakuna nini? Swala, bihadrati taam, kwa kuhudhuria chakula. Chakula kimeiva, swala imekaribia, au swala yaswaliwa, basi anza kula. Na imethibiti masahaba, mfano kina Anas, ilikuwa wao chakula kikiiva, Ibn Umar alikuwa anakula chakula huko watu wanaswali, yani ametulia zake kula anakula, watu huku wanaswali. Kwa nini? Kwa sababu Mtume ndio amesema hivyo. Chakula kikiiva na swala imekaribia au imesimama, anza na chakula, baada ya hapo uende kaswali. Na kuna maneno ya sahaba Abu Musa al-Ash'ari anasema, min fiqhi al-mar'i iqbaluhu ala hajatihi wa faraghihi an salatihi, kama sijakosea. Anasema katika fiqhi ya mtu, yani ukimwona mtu anafanya hivyo basi ujue huyo yuko na fiqhi. Asema iqbaluhu ala hajati, ni mtu kuzielekea nini? Haja zake. Kisha akimaliza haja zake aende akatekeleze nini? Ibada ya swala. Asema hiyo ni alama kwamba uko na fiqhi na umeielewa. Lakini una shughuli zako sio na nini, ukasema sio kwa nina nini nikaswala nitarudi. Asema hiyo sio fiqhi. Kwa nini? Kwa sababu swala inahitaji utulivu, Ikiwa kuna amal unaona kabisa hii nikienda kuswali nitakosa utulivu, imalize uende ukaswali. Hiyo ni moja katika fiqh. Kwa hiyo hata hapa Mtume anatuambia chakula kihudhuria, usiende kwanza kuswali, kula kwanza kisha uende ukaswali. Usianze kuwa sasa hapa nikitoka hapo ule wale ule ile nyama ile. Na ukiwa na watoto sasa nyumbani unaweza kusema utanimalizia watoto. Kula kwanza, ukimaliza nenda ukaswali. Naam. Wala wa huwa, wala wa huwa, wau atif, la nafia liljinsi inaitwa wala, manake wala swalata, wala swalata. Hadithi imeanza la swalata bihadrati at-ta'am, hakuna swala kwa kuhudhuria chakula. Wala wa huwa, hiyo wao ni wao atifa, na lamu hiyo pia ni ile lamu nafi iliyokuwa kule, yani sehemu ya kwanza la swalata, ndio hii lamu ya pili iliyokuwa huku wala. Halafu ismu yake imeondoshwa ambayo nini? Ni swala. Wala wa huwa, manake wala swalata, pia hakuna swala. Wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, akiwa anazuia nini? Vichafu viwili. Wala wa huwa, pana neno limeondoshwa, neno gani hapo? Swala. Manake wala swalata, hakuna nini? Swala vile vile kwa mtu wa huwa, na mtu huyo yudafi'uhu, anavizuilia au vinamzuilia yeye al-akhbathani, vichafu viwili. Baadhi ya riwaya imekuja wa huwa mudafi'u al-akhbathaini, akiwa ni mwenye kuzuia vichafu viwili. Riwaya hii imekuja al-akhbathani ni fa'il, wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathani, vikiwa vinamzuilia au vinamshughulisha vichafu viwili. Kwa hiyo kama unaswali vichafu viwili vinakuzuilia, yani vinakushughulisha, swala yako ina mapungufu. Na hapa Mtume aliposema la swalata, hakuna swala, wanawachuoni wanasema manake la swalata kamila, hakuna swala iliyokamilika. Swala ipo lakini haijakamilika. Ikiwa utaswali chakula kimeiva, ikiwa utaswali huku umezuilia vichafu viwili, mkojo pamoja na kinyesi, swala yako inakuwa ina mapungufu. Wa an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, asema shahida indi rijalun mardiyuna, shahida indi, walitoa ushuhuda kwangu mimi, walitoa ushahidi. Shahida indi rijalun, walitoa ushahidi kwangu mimi. Rijalun, watu, mardiyuna, wenye kuridhiwa. Shahida indi, walitoa ushahidi kwangu, rijalun, watu, mardiyuna, wenye kuridhiwa. Yani kuna watu walitoa ushahidi na watu hao ni wenye kuridhiwa, sio watu wabaya, ni watu wazuri. Wa ardahum indi, lakini anayeridhisha zaidi kwangu katika watu wote waliotoa ushuhuda, anayeridhisha zaidi ushahidi wake kwangu mimi ni nani? Umar. Waliona nini hawa? Hawa watu walisema hivi, anna Rasulallahi, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, naha, amekataza, ani salati, kuswali. Naha, amekataza, ani salati, kuswali, baada subhi, baada ya salatu subhi, hatta tatlua shamsu, mpaka litakapochomoza jua, mpaka litakapochomoza jua. Wa baada al-asri, na baada ya salatu al-asri haifai kuswali, hatta taghruba, mpaka jua litakapo Zama. Zimekuja baadhi ya hadithi sahihi tena kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haachi kuswali rakaa mbili baada ya salatul asr. Alikuwa haachi kuswali rakaa mbili baada ya nini? Bibi Aisha asema ilikuwa Rasulullah katika vitu anavyodumu navyo ni kuwa baada ya salatul asr ilikuwa anaswali rakaa mbili. Hizo hadithi zipo katika Sahih Bukhari. Lakini kuna mwanachuoni mmoja aliandika risala kueleza khilafu za wanaochuoni kuhusiana na kuswali alasiri rakaa mbili baada ile swala ya faradhi. Lakini kwa kauli ambayo yani tunasema kama 70% au 50 kwa 50, tunaweza kusema kwamba salatu rakaa mbili baada ya salatul asri haijuzu, sawa, na tunaweza tukasema pia inajuzu, kwa sababu kuna riwaya zingine Bibi Aisha alipoulizwa, mbona kuna hadithi Mtume si amekataza? Bibi Aisha akamwambia nendeni kwa Ummu Salama mkamuulize. Ummu Salama asema mimi siku moja nilimwona Mtume anaswali rakaa mbili baada ya alasiri, nikamuuliza, akaniambia hizi rakaa mbili ni za dhuhuri, kuna wageni walinichelewesha, kwa hiyo sikuziswali, nikaamua kuziswali baada ya alasiri. Lakini Bibi Aisha yasema kwamba ilikuwa kila siku Rasulullah anaswali rakaa hizi mbili baada ya salatul asr. Kuna wanachuoni wengine wakasema hii ni hususia ya Mtume, kwamba ni katika vitu ambavyo Mtume kahusishwa yeye tu. Kwa nini? Kwa sababu zimekuja riwaya kutoka kwa Mtume akikataza watu kuswali baada ya salatul asr. Kwa kidogo haya masala yako na kuswali baada ya salatul asr kuna khilafu kubwa kwa wanachuoni, sio kwa moja kwa moja kwamba haijuzu kuswali baada ya nini ya salatul asr. Kuna uchambuzi ambao wanachuoni, lakini lile ambalo kidogo tunaliona liko lina nguvu kidogo, tukasema haijuzu, sawa, haijuzu kwa sababu kidogo kuna maelezo ambayo yanaonyesha hivyo. Lakini pia kama Mtume alikuwa na swali, tunaweza kusema pia ni katika hususia yake, katika vitu ambavyo Mtume amehusishwa bila ya umma wake, sawa. Lakini hata kama tukisema kwamba Rasulullah aliswali, kawaida ya kanuni za kifiki zinasema chenye kukanusha kinatangulizwa kuliko kinachothibitisha. Yaani mfano nikisema fulani aliingia msikitini, mwingine anasema fulani hakuingia. Kauli katika fiqhi inayotangulizwa ni kauli ya kusema hakuingia, sawa. Kunapokuwa na vitu viwili, kauli yenye kukanusha na kauli yenye kuthibitisha. Kauli yenye kukanusha ni muqaddamu, inatangulizwa kuliko na pale panapokuwa na karina, hasa dalili za wazi. Kwa ni masala ambayo kidogo yako na khilafu kwa wanachuoni. Naam. Wama fi maanahu min alhadithi, na zile hadithi ambazo ziko na maana ya mfano wa hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuswali nini baada ya salatu al-asri mpaka litakapozama jua. Wa an Jabir ibn Abdullah, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah, anna Umar ibn al-Khattab, hakika Umar ibn al-Khattab jaa yawm al-Khandaq, alikuja
An Abi Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri.
Naam.
Wa an Abi Sa'id al-Khudri an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala la salata, hakuna swala baada subhi, baada ya kuchomoza kwa nini? Kwa baada ya kuswaliwa salatu subhi, hatta tartafia ash-shamsu, mpaka litakapochomoza nini? Jua. Wala salata baada al-asri, wala hakuna swala baada ya alasiri, hatta taghiba ash-shamsu, mpaka litakapozama jua. Naam. Kwa hiyo hizi ni nyakati tatu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kuswali katika nyakati hizo. Wa an Jabir ibn Abdullah anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu jaa yawm al-Khandaq, alikuja katika siku ya Khandaq, baada ma gharabat ash-shamsu, baada ya kuzama kwa jua. Jaa, alikuja yawm al-Khandaq, siku ya vita nini? Ya Khandaq. Baada ma gharabat ash-shams. Inawezekana vitabu vikatofautiana kidogo, hadithi ikatangulizwa hapa, kitabu hiki kikacheleweshwa. Kwa hiyo itafute kwenye kitabu hicho hicho, mlango huo utaipata hadithi. Baada ma gharabat ash-shams, baada ya kuzama kwa jua. Fajala, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fajala, akawa Umar yasubbu, akiwatukana akiwasema vibaya, kufara Quraishin, wale makafiri wa Kiquraishi. Waqala, akisema ya Rasulullah, ma kitu usalli al-asra, sikukaribia kuiswali alasiri. Ma kitu, sikukaribia, usalli al-asra, kuiswali alasiri, hatta kadat ash-shamsu, mpaka likakaribia jua, antaghruba, kuzama. Ma kitu, sikukaribia, usalli al-asra, kuswali alasiri, hatta kadat ash-shamsu, mpaka likakaribia jua, taghrubu, kuzama. Yani jua sasa ndio la kwenda kuzama, ndio Umar akaswali. Swala gani? Salatul asr, ambayo tuliona jana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mala Allahu quburahum wa buyutahum nara shaghaluna an salati alwusta, au kama shaghaluna an salati alwusta. Naam. Wapi? Jaa yauma alkhandaqi, alikuja siku ya nani huyo? Umar, baada ma gharabat ash-shamsu, baada ya kuzama kwa jua. Fajala Umar akawa yasubu, akiwatukana kufara Quraish, wale makafiri wa Kiquraish. Waqala, akasema ya Rasulullah, ma kitu, sikukaribia, usalli al-asra, kuswali alasiri, hatta kadat ash-shamsu, mpaka likakaribia jua, taghrubu, kuzama, mpaka likakaribia jua. Manake halikuzama ila lilikaribia kuzama, akafanikiwa kuiswali salatul asr. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema wallahi ma sallaituha, wallahi mimi mwenyewe sijaiswali, sijaiswali. Qala, asema faqumna ila Bathana, tukasimama katika bonde. Bathana ni bonde. Faqumna, tukasimama, ila maana yake kikomo. Mfano nikisema dhahabtu ila almadrasa, nimekwenda mpaka, maana yake kikomo changu kimeisha wapi? Madrasa. Ila ina maana ya kikomo. Dhahabtu ila almadrasa, dhahabtu ila almasjidi. Lakini ila ya hapa ina maana ya fi. Ila ya hapa ina maana fi. Fi maana yake katika. Kwa hiyo aliposema faqumna ila Bathana, tukasimama katikati ya nini? Ya bonde.
Fatawaddaa lisalati, Mtume akatawadha kwa ajili ya swala. Watawadhana laha, na tukatawadha kwa ajili yake. Kwa ajili ya nini? Ya swala. Fasalla al-asra, Mtume akaswali alasiri baada ma gharabat shamsu, baada ya kuzama kwa nini? Kwa jua. Fasalla, akaiswali al-asra baada ma gharabat shamsu, baada ya kuzama kwa jua. Thumma salla ba'daha al-maghrib, kisha baada ya hapo akaswali magharibi. Kwa hiyo masala ya kwamba umechelewa, kuna swala imekupita, halafu ukakuta kuna swala inayoswaliwa katika wakati wake, hapo kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza, nimechelewa magharibi nimekuja msikitini nakuta watu wanaswalisha, naruhusiwa kuingia katika swala ya isha kwa nia ya kulipa swala ya magharibi. Mimi nikifika raka ya tatu nitakaa tashahudi, nitatoa salamu. Baada ya hapo nitaendelea na nani? Na imamu. Sawa. Lakini mfano nimekuja msikitini watu washaswaliisha, alafu nina kiporo cha magharibi, natakiwa nianze kuswali magharibi, baada ya hapo niswali isha. Au nimekuja msikitini nakuta watu wanaswali isha na nina kiporo cha magharibi, naruhusiwa kuswali magharibi kwa nini isha kwa jamaa, baada ya hapo nitalipa swala ya magharibi. Kaifia ngapi? Kaifia tatu. Naam. Mlango umeisha.
Naam, na hii kala musannif ipo huko. Hii kala musannifu rahimahullahu taala fi lbabi an Ali ibn Abi Talib ipo
Wa fil babi Ali ibn Abi Talib, huku kwangu hakuna hayo maneno. Hebu naomba kitabu.
majina ya qala.
Anasema wa fil babi, na katika huu mlango. Sawa. Mlango upi? Yani kadhia ya kuswali swala baada ya nini? Ya salatul asr. Sawa. Kuswali swala za sunna baada ya salatu al-asr. Wa fil babi, katika huu mlango huu hadithi zake zimepokelewa na nani? Na Ali ibn Abi Talib. Pia hadithi zimepokelewa na Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Amri na Abi Huraira na Samura na Salama ibn al-Aqwa na Zaid na Muadhi na Ka'bi na Abi Umama na Amr ibn Absa as-Sulami na Aisha was-Sunabihi na nani pia Sunabihi. Kisha shekhe akasema walam yasma' minan nabii, lakini huyu hadithi yake aliyoipokea huyu hakumsikia nani? Mtume. Wa hadithuhu mursal, huyo hadithi yake inaitwa mursal. Hadithi mursal ziko aina mbili, kuna mursalu sahabi, kuna mursalu tabi. Yule ambaye hakumuona mtume, si ndio tabi huyo? Akisema amesema mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kutaja waliomsimulia, hadithi yake inaitwa mursal. Sawa? Yani tabi'i anasema tu qala rasul, hasemi kanisimulia fulani ambaye ni sahaba, huyu sahaba amesema amesema mtume. Yeye mwenyewe tu anaamua kusema amesema nani? Mtume. Basi haya maneno yake haya yanaitwa ni mursal, si hoja.